Yes, mambo vipi ewe mdau wetu wa soka, karibu sana katika kurasa zetu za mbele za kimichezo, na matumaini yangu u mzima wa afya na mwenye mafanikio tele, na shukrani zangu za dhati ziende kwa wewe ambaye umesha subscribe, lakini pia hata kwa wewe ambaye hujafanya hivyo, cha kufanya ili usiendelee kupitwa na taarifa zetu za kimichezo na burudani pale tu tunapokuwa tumeziweka kunako chaneli yako pendwa ya Africa Media. Cha kufanya ni jambo rahisi mno, bonyeza maandishi mekundu yaliyopo chini ya video yako hii yanasomeka kama subscribe, kisha itatokea alama ya kengele, utaminya pia ili kujihakikishia kuwa wa kwanza kupata taarifa zetu za kimichezo na burudani pale tu tunapokuwa tumeziweka kunako chaneli yako pendwa ya Africa Media. Karibu sana katika kurasa zetu za kimichezo tuweze kuangazia habari mbalimbali za kimichezo zilizojiri ndani na nje ya nchi ya Tanzania. Bila kusahau siku ya jana mabingwa wa kihistoria wa ligi kuu ya Tanzania bara Dar es Salaam Young Africans waliweza kukabidhiwa mwali wao huko jijini Mbeya katika uwanja wa Sokoine baada ya kumaliza mchezo wao dhidi ya Mbeya City kwa kutoka bao ya sare 1-1, huku bao la Dar es Salaam Young Africans likifungwa na Heritier Makambo dakika ya 40, huku bao la kusawazisha la klabu ya Mbeya City likimaliziwa na Joseph Sesmuji dakika ya 49 kwa mkwaju wa penalty. Bila kusahau mabingwa wa Dar es Salaam Young Africans siku ya leo hii watakuwa jijini Dar es Salaam wakimtembeza mwali wao mtaa kwa mtaa, nyumba kwa nyumba, wakiwa na gari lao jipya kabisa limeloandikwa Dar es Salaam Young Africans. Bwana, uongozi wa klabu ya Dar es Salaam Young Africans umefurahishwa sana sana na maamuzi ya CAF kusogeza tarehe mbele za kutamatisha dirisha kubwa la usajili la msimu 2022/23 mpaka kufikia mnamo Agosti tarehe 15. Na amehusishwa zaidi ni Haji Sunday Manara, msemaji mkuu wa klabu hiyo, kwa kuonekana ameposti voice note ya ujumbe huo katika ukurasa wake wa Instagram ukizungumza maneno ya kufurahishwa na CAF kusogeza tarehe mbele ya kutamatika kwa dirisha kubwa la usajili la msimu 2022/23. Tupate wasaa wa Haji Sunday Manara, afu utaendelea kuungana nami mtangazaji wako kutoka Africa Media kuendelea zaidi kupata habari za kimichezo na burudani zilizojiri hivi sasa.
Unajua Mungu ujue bana, Mungu fundi sana. Alafu hawa kafu hawa wana kauhuni fulani. Je, nimepata taarifa kumbe waliona mjadala kuhusu jambo, wakauliza kwani huu mkataba unaisha lini? Bwana tarehe 14. Haya basi sawa, sisi tunaweka tarehe 15 mwisho wa window. Na watu wahuni bwana. Yaani asubuhi tu leo mjadala ni huu, baada ya masaa mawili kafu wamebutua. La haula wala quwwata illa billah. Sasa tuzingatie kanuni za kimkataba au window ya CAF, ndio swali la msingi, mabibi na mabwana.
Na hayo ndiyo maneno ya msemaji mkuu wa klabu ya Dar es Salaam Young Africans Haji Sunday Manara. Lakini pia mkataba alikuwa anauzungumzia unamhusu mchezaji wa wekundu wa Msimbazi Simba Super Bernard Morrison ambaye mkataba wake unaisha mnamo Agosti tarehe 14 na inakuwa imebaki siku moja tu ya kufikia tamati ya kufungwa kwa dirisha kubwa la usajili la msimu 2022/23. Hivyo Bernard Morrison anakuwa tu amebakiza siku moja kuweza kusajiliwa na timu yoyote kati ya klabu ya Dar es Salaam Young Africans au wekundu wa Msimbazi Simba. Bila kusahau kwamba Super Bernard Morrison ni mchezaji ambaye alikuwa anawaniwa vikali na klabu ya Dar es Salaam Young Africans. Hata wachambuzi wetu wa kimichezo nguri wanathibitisha hilo, akiwemo Shaffih Dauda na Privadinho, huku wakishare nasi katika kurasa zao za kimitandao ya kijamii kuonesha uhalisia wa jambo hili la usajili wa Bernard Morrison, huku Privadinho akiwa ameandika katika ukurasa wake wa Instagram akiwa ameandika kwamba nimearifiwa kuwa jina la Bernard Morrison pia limepitishwa kutumikia wananchi msimu ujao. Hata hivyo, gazeti pia la siku ya leo hii Juni tarehe 26 Jumapili kabisa, gazeti la Kura Sport Extra na lenyewe limeandika kuwa baadhi ya watu au vigogo ambao wanatemwa na Simba, na moja ya jina lililotajwa mure ni la Super Bernard Morrison. Lakini hapo hapo Privadinho hakuishia hapo, akashare nasi tena katika ukurasa wake wa Instagram huku akiwa ameandika kwamba Morrison akisajiliwa na timu hapa ndani hakuna haja ya kuomba ITC. ITC tunamaanisha kwamba ni hati miliki ya usajili wa kimataifa. Klabu inayomiliki ikikataa kutoa release letter na mkataba umeisha, klabu inayomsajili itatumia mkataba wake ulioisha kama kiambatanisho cha kukamilisha usajili wake CAF. Sasa Nikirejea kwako ewe mdau wa soka, je, maoni yako ni yapi kuhusiana na usajili wa Bernard Morrison? Tuandikie maoni yako kwenye comment section ili uweze kuungana nasi Africa Media, lakini pia tu usisahau kusubscribe ili ujihakikishie kupata taarifa zetu masaa 24, huku ukiwa umebonyeza alama yako ya kengele kuwa wa kwanza kupata taarifa zetu nyingi zaidi za michezo na burudani wakati wote tunapokuwa tumeziachia kabisa katika chaneli yako pendwa ya Africa